239 Ndongolela Kyalwangu. Tafsiri ndogo inamaanisha Mungu Mwokozi. Nadhani iko sahihi. Ndongolela.
Amen. Tunawashukuru kundi yote ya waimbaji ibada hii yake ya mwisho kabla hatujasafiri kwenda kule nyumbani alikozaliwa. Hapa Dar es Salaam tutakuwa na sehemu ya kwanza ya ibada hii, lakini sehemu kubwa wenzetu watakaopokea mwili kule nyumbani Mbeya, basi watafanya sehemu ile ya kwanza na kumaliza matanga huko nyumbani. Eneo hili la Dar es Salaam, ushirika wetu wa Kunduchi, tumeandaa neno la faraja kabla ya kuondoka kutoka kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 20 na wa 21. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 20 hata ule wa 21. Na mwandishi wa waraka huu ni Mtume Paulo akisema maneno haya: kwa maana sisi wenyeji wetu ni mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, atakayebadilisha mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Tutulie tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa umetupa ibada ya faraja na kuagana na ndugu yetu ibada ya hapa Dar es Salaam. Tunakusihi Mungu, watoto wako na watu wako wameingia katika viwanja hivi, kutana nao, wakumbushe maisha yao kwamba katika maisha yetu siku moja tutalala. Ee Mungu, tusiwe kulala kwa mwisho wa dunia. Anza nasi katika neno lako likatutie nguvu kama wanafamilia, kama kanisa, kama wanajamii. Endelea kutushikamanisha pamoja, tuendelee kutafakari wokovu wetu na maisha yetu. Kwa Yesu Kristo Mwokozi, amen. Tuketi watu wa Mungu. Nichukue nafasi hii tena fupi kwa kuzungumza mambo machache kabla hatujaagana na mama yetu hapa. Kitabu cha Wafilipi, ukipata nafasi ya kusoma vizuri, ni kitabu kizuri sana. Kinaeleza habari ya furaha sana. Yaani ziko furaha 16 kitabu hiki. Ya kwanza utaikuta na furahi, ya pili utaikuta na furahiwa, ya tatu unaikuta nitafurahi. Kwa hiyo kitabu kimejaa nini? Furaha tu, furaha tu mpaka mwisho.
Lakini kitabu hiki pia kinatoa tahadhari na mwongozo, ni kama maelekezo fulani hivi, watu wakiyafuata watakaa vizuri. Ngoja nisome mistari michache tu ya kitabu hiki cha Wafilipi. Wafilipi sura ya kwanza ina maneno haya, mstari wake wa 21 anasema hivi: kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Hiyo ni mlango wa kwanza anaanza nao, anawaelekeza kanisa hili la Wafilipi maisha waliopokea wokovu, kuishi kwetu ni Kristo na kufa kwetu kuna faida kuzalia huyo Kristo mahali hapo. Hiyo ni sura ya kwanza. Sura ya pili ukisoma mstari wa 5 anasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwepo ndani ya Kristo hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Anawataka wasiache kuwa na nia moja, maisha yao yashikamanishwe kama ndugu. Mimi ni wasihi kama familia, mama yetu anapoondoka kama familia, najua mmemtunza mama tangu muda mrefu, akiwa Ubungo kule, akiwa Magomeni kule, na sasa amemalizia hapa Kunduchi. Maisha ya mama yamebeba ushuhuda wenu. Amelala, hayupo, hatusikii mama ameamkaje kuuliza taarifa zake. Mwandishi wa kitabu hiki anasema ile nia, lile kusudi, ile bidii mlionayo msiache. Bwana Yesu asifiwe. Msiache. Kweli alikaa wakati mwingine Ubungo, wakati mwingine Magomeni au Kunduchi, ndugu wametawanyika, sasa amelala. Ninyi kama ndugu, nia ile ile, nia ile ile. Asubuhi nyanyua simu, halo, vipi huko Magomeni, mmeamkaje? Tambua wenzako pia, sio tu mama alipokuwa hai ulikuwa unauliza wenzako na kuwaeleza habari ya mama au jambo lile linalohusu familia. Mwandishi anawataka Wafilipi, anawataka wanajamii, anawataka watu wote kuwa na nia moja. Tena kitabu hiki cha Wafilipi sura ya pili, kuna watu wanatajwa na majina kabisa. Hao watu wamekuwa kanisani wote, lakini wamegawanyika kutokana na watu. Walikuwa kwenye familia moja, lakini wamegawana watu. Ni wasihi wanafamilia, msigawanyike, hata kama una hela kidogo, hata kama huna kabisa, bado uitwe wewe ni mtoto wa nani? Mwankemwa. Yaani ubaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Au kwenye kanisa, hata kama unajulikana sana au hujulikani sana, ubaki kuwa Mkristo uliye mwaminifu. Bwana apewe sifa. Yaani usione kama asiye na fedha wewe ndio mwenye uwezo. Sisi sote kuishi ni Kristo, kufa nini? Ni faida. Kwa hiyo tupo kwa sababu ya faida Mungu aliyetuleta. Kwa hiyo anasema hawa watu wanatajwa na wasihi watu wawili